Wekea hiyo slide. Tunataka tujifunze sheria hizo za afya ili tupate kuzielewa tu, ili tusizivunje, tusiziharibu, maana tukiziharibu basi ya tunakuwa wagonjwa. Slide 123, 123 now. Hiyo mpya yenye nimetuma, slide 23, 23. So hizi ni sheria za afya na pia ndio dawa za kweli. Ni sheria za afya na pia ndio dawa za nini? Za kweli. Hizi sheria za Mwenyezi Mungu ukizifuata zinakutibu magonjwa na pia zinakufanya usiwe na magonjwa. They prevent disease and they cure disease. Sema they prevent disease. Friends, tuko pamoja kweli? Watu hatuko pamoja. Sema they prevent disease and they cure disease. Yes, these are the laws of health of God. They prevent and they cure. Tunaambiwa katika Ministry of Healing 127, pure air, sunlight, abstemiousness, rest, exercise, proper diet, the use of water, trust in divine power. These are the true remedies. Every person should have a knowledge of nature's Every person should have a knowledge of nature's remedial agencies and how to apply them. Yani, kila mmoja anapaswa awe na ujuzi ya madawa haya ya kiasili. What is nature in Kiswahili? Madawa haya ya kiasili na jinsi ya kuzitumia. Unapaswa ujue. Kumbuka katika makambi haya tulisema tunajifunza basics, very basic things ndani ya health reform, ya kwamba
Hawa wenye wamekaa hapa hawaoni, wanasema usonge side moja. Haya, huku shikilia usonge.
Hizi ni very basic things. Kabla hata tuingie how to tengeneza concoction, how to use, how to colon cleanse, hizo vitu zingine mingi mingi zenye tulifanya kwa makambi iliyopita. These are the very basics, the laws of health. Kila mmoja katika kanisa hili anapaswa awe anafahamu, ikiwemo watoto. Watoto, God is good all the time. Tunajifundisha the laws of health. They prevent disease and they cure disease. Wakati mmoja ukiwa hata mgonjwa, jaribu sasa kuobserve the 8 laws of health kikamilifu, utaona ukipona. So kuna jinsi ambavyo wana afya waliweza kutengeneza njia ya kushika hizi sheria za afya za Mwenyezi Mungu, itakusaidia wewe pia uzishike. Ya kwanza inaitwa New Start. New Start. New Start, a new start, mwanzo mpya. N, nutrition, yani N ni lishe bora. E ni exercise. E yani ni kufanya mazoezi. W ni water, yani maji. S ni sunshine, yani jua. T ni temperance, yani kuwa na kiasi. A ni air, yani hewa safi.
R ni rest, yani kupumzika. T ni trust in God, yani kumtumainia Mungu. Kumtumainia Mungu is also a natural remedy. Tutazungumzia. Imepatikana ya kwamba wale ambao wanamtegemea Mungu, wale ambao wanamtumainia Mungu hata kwa njia yote ile, na wako na mahali pa kupeleka mizigo zao, wako na afya bora kuliko wale ambao wao ndio watu wa mwisho, they are their own gods. It is scientifically proven. Njia nyingine ni sustain, sustain me. Sustain me. S, sunlight, yani jua. U, use of water, yani utumizi wa maji. S ni sleep, yani kulala. T ni trust in God, yani kumtegemea Mungu. A ni abstain. Kuabstain ni kujizuia. I ni inhale, yani inhale, yani kubreathe in, kuchukua pumzi ndani, hiyo ni kuinhale. N ni nutrition. M, moderation. E ni exercise, yani mazoezi. Sasa itatupasa sisi tuweze kujua the laws of health of God. Next slide, tuweze kuzishika sana. Sister White ameandika katika vitabu vyake na anataja kila mara akisema the laws of health, nature's laws, physical laws. Hizo vitu zote akitaja hizo anamaanisha hizi. Tutachunguza moja baada ya nyingine, tujue tunatunzaje nutrition, tunatunzaje exercise na water. Next slide, Brother Bernard. Kwa mfano, let it ever be kept before the mind that the great object of hygienic reform is to secure the highest possible development of mind and soul. Acha kila mtu ajue ya kwamba kazi kuu ya matengenezo ya kiafya ni kuwa na development of the mind and soul and body. All the laws of nature, which are the laws of God, are designed for our good. Yaani sheria zote za kiasili ambazo ni sheria za Mungu zimetengenezwa kwa manufaa yetu. Hizo sheria ambazo nimewaonyesha, ambazo bado ni sheria za Mungu, zimetengenezwa kwa manufaa yetu. Obedience to them will promote our happiness in this life and will aid us in a preparation for the life to come. Yaani kutii hizo sheria za afya za Mwenyezi Mungu zitaleta raha na furaha ndani ya maisha yetu ya hapa duniani, na itatusaidia tujitayarishe kwa maisha inayokuja hapo mbeleni. Counsels on Diets 23, Christian Temperance and Bible Hygiene 120. Sasa tunapoendelea sasa kuangalia sheria hizi za Mungu moja baada ya nyingine, itabidi tuchunguze kwa undani na tutatumia sayansi, lakini itabidi sasa tuzungumze Mungu anapatanaje na sayansi. Wengine ambao ni Wakristo wa kweli pia wanahisi ya kwamba sayansi na Mungu hawapatani. God and science don't meet. God is opposite of science. Lakini tuchunguze jinsi ambavyo maandiko inatuambia na roho ya unabii itatufundisha vipi kuhusu science. Tukisoma kitabu cha Danieli 1:3 na 4, Mungu anasema aje kuhusu science? What can we know in the Bible about science? What does it say? Soma kwa Kiswahili, Brother Bernard.
Inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoyakimu mfalme wa Yuda,
Yes.
Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akaushuru. Bwana akamtia Yoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya jina la Mungu.
Unasoma verse?
Daniel 1 verses 1 to 3.
Ehe, endelea.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme, wa uzao wa kiungwana. Verses 4. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, waerevu kwa kadiri maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusoma katika nyumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Tunaambiwa Danieli. So unaona ni wanafunzi wa, yani ni watoto wa Israeli waliochukuliwa mateka. Lakini Biblia inatuambia hawa watoto ambao walichaguliwa walikuwa na elimu, walikuwa na ujuzi, walikuwa wanajua mambo mengi, lakini Kiingereza inatuandikia ya kwamba they were understanding what? Science. Children in whom there was no blemish, but well favored, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge, and understanding what? And understanding science, and such as had ability in them to stand in the place of God. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, Mishael, Azaria and Hanania walikuwa wanaelewa sayansi. Lakini ni sayansi ipi? Kwa hivyo sayansi sio kitu kibaya kama akina Danieli walikuwa wanaelewa. Next slide. Next slide. Dada White anatuelezea kuhusu sayansi ya kweli na anatuambia vile ambavyo sayansi inaweza tusaidia tujue nia na matakwa ya Mwenyezi Mungu. In the study of the sciences also we are to obtain a knowledge of the Creator. Tunaposoma sayansi lazima tujue, tutapata ujuzi wa mfalme wetu ambaye ni muumbaji wetu. All true science is but an interpretation of the handwriting of God in the material world. Sayansi zote hapa duniani ni maelezo tu ya uandishi wa Mungu katika dunia hii. Kwa hivyo tunaposoma sayansi, tunapochunguza sayansi, tunajaribu tu kuchunguza kazi yenye Mungu alifanya. Kwa hivyo tunapoangalia maji na tunasoma sayansi ya maji, tunaangalia maji inafanyaje ndani ya mwili wako. Tunachunguza tu kazi nzuri yenye Mungu alifanya. Tutakwambia ni Mungu aliumba hii maji, na hii maji ikiingia ndani ya mwili yako kupitia sayansi inatafuta njia na inakusaidia katika viungo vyako A, B and C. Tunatumia sayansi kueleza na tunatukuza Mungu kupitia sayansi ya kweli. Science brings from her research only fresh evidences of the wisdom and power of God. Kwa hivyo ukisoma sayansi unajua the wisdom and the power of God. Rightly understood, both the book of nature and the written word make us acquainted with God by teaching us something of the wise and beneficent laws through which he works. Rightly understood. Kwa hivyo tutatumia sayansi but rightly. Tutatumia sayansi kwa njia nzuri. Knowledge and science must be vitalized by the Spirit of God in order to serve the noblest purpose. Next slide. So tutaanza sasa kujifunza kuhusu sheria ya kwanza. Sheria ya kwanza ya afya ambayo tutachunguza siku hii ya leo. Nutrition. Yes.
Tunaona vyakula vizuri hapa. Nutrition, the food you eat. What is God's view about the food you eat? Mungu anasemaje kuhusu chakula ambacho unapaswa ule? Nyuma nyuma tu, nyuma tu, nisome kitu fulani hapo. Yes, thank you. What is God's view about the food you eat? Tuendelee mbele. Tunataka tuangalie Mungu atatufunza vipi kuhusu chakula ambacho tutakula. Tulisoma kitabu cha Mwanzo 1:29. Mungu akitueleza kuhusu chakula ambacho sisi tutakila. Akasema katika lugha ya Kiswahili, Brother Bernard.
Genesis chapter 1 verse 29.
Yes.
The Bible says in the book of Genesis chapter 1 verses 29. It says in Swahili, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Mungu akapeana chakula kwa wanadamu. Aliwapatia nini? Hebu rudia hapo tena.
Inasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Matunda yake yana mbegu. Kwa hivyo katika chakula cha kwanza cha Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwamba matunda, mbegu, nafaka, fruits, nuts, seeds and grains was our first diet, chakula cha kwanza ambacho Mungu alipeana. Na akipeana ilikuwa nia yake ya kwamba hawa watu waweze kuwa na afya ya kikamilifu. Tunaambiwa katika Counsels for the Church 228, God gave our first parents the food he designed that the race should eat. Mungu alipatia wazazi wetu wa kwanza chakula ambacho alitarajia ya kwamba kizazi chetu chote kiwe kikila. It was contrary to his plan to have the life of any creature taken. Ilikuwa kinyume na tamaa yake ya kwamba maisha ya mnyama yeyote ingeweza kuchukuliwa. There was to be no death in Eden. Hakukupaswa kuwe na kifo pale Edeni. The fruit of the trees in the garden was the food man's wants required. Matunda ya miti pale Edeni ndio ilipaswa iwe chakula ambacho mwili wa mwanadamu ulikuwa unahitaji. Mungu alijua hiyo. Mwili wako huu unahitaji vitu ambavyo vinatoka kwa matunda. Hiyo ni the first diet, chakula cha kwanza ambacho tuliwahi pewa. Lakini jambo lilifanyika katika kitabu cha Mwanzo 3. Dhambi iliingia hapa duniani na wazazi wetu wakaanguka. Walianguka katika sehemu gani? Walianguka katika sehemu ya ulaji. Genesis 3:6 inasema,
Genesis chapter 3 and verse 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala.
Ilikuwa katika sehemu ile ya kukula ndio wanadamu wetu wa kwanza, wazazi wetu waliweza kuanguka. Kwa hivyo dhambi iliweza kuingia duniani kote kwa sababu ya ulaji. Tatupasa sisi pia tuwe makini sana kwa ajili ya hali ya ulaji.
Maana tunajua ya kwamba inaweza sababisha madhara makubwa. So tunaweza sema madhara yote tunaona hapa duniani ilianza kwa sababu ya ulaji. Baada ya kuanguka kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu alipeana chakula cha pili, the second diet. The second diet. Genesis 3:18. Mwanzo 3:18.
Inasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Yes. Mungu sasa anaongeza maboga ya kondeni. Mboga za kondeni. Mungu anaongeza hizo ziwe vyakula kwa ajili ya watu wake. Maana sasa wameanguka, Mungu anatamani kuwarudisha katika ile hali ya kwanza, akawapatia maboga. Kwa hivyo maboga yalikuja baada ya matunda. Okay. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatazama dunia na akaona badala ya wanadamu kurudi kwa Mungu, walikuwa wanazidi kuenda mbali na mbali na mbali zaidi, wanaanguka hata zaidi, akili yao inachafuka hata zaidi. Tusome Mwanzo 6:11. Inasemaje?
Genesis chapter 6 and verses 11.
Yes.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Yes. Haya. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatuma gharika. Na sababu ya kutuma gharika ilikuwa ya kwamba hawa walikuwa wameharibika zaidi. Mungu akaamua kuharibu dunia nzima kupitia gharika ya Nuhu, na aliharibu kwa sababu ya kuharibika kwao. Mathayo 24:38 pia inatuambia sababu moja ya kwamba hawa watu waliweza kuanguka. Nasema, for as in the days that were before the flood, they were eating and drinking and were marrying, giving in marriage, until the day of that Noah entered into the ark. And they knew not until the flood came and took them all away. So shall also be the coming of the Son of Man. Mungu baada ya kuona watu wameharibika akili, akaleta gharika na akasema sababu ya wao kufanya hivyo ni ya kwamba walikuwa wana marry, wana give in marriage, wanakula, wanakunywa, lakini sio kulingana na tamaa za Mwenyezi Mungu. Baada ya ile gharika, Mwenyezi Mungu akapeana chakula cha tatu cha wanadamu. Chakula cha tatu ambacho alitamani sasa wanadamu waweze kukila. Kumbuka ni baada ya gharika. Kumbuka watu walikuwa wameharibika akili sana, dhambi ilikuwa imeongezeka. Mungu akaweza kuleta chakula cha tatu. Tusome Genesis chapter 9, Genesis chapter 9 verse 3.
It says, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivyo vyote.
Yeah, so baada ya gharika ndio Mungu anawaambia kila kilicho hai, kila kilicho hai na kinachosonga, everything that is moving shall be meat for you, even as the green herb that I have given you. Kwa hivyo tunaona mara ya kwanza Mungu anaruhusu ulaji wa nyama baada ya gharika, lakini haikuwa tamaa yake kuiruhusu pale mbeleni. Tunaambiwa na Sister White katika Counsels for the Church 228 ya kwamba God gave man no permission to eat animal food until after the flood. Mungu hakupatia wanadamu ruhusa ya kukula nyama ama chakula kinachotoka kwa wanyama hadi baada ya gharika. It was until after the flood. Everything had been destroyed upon which man could subsist. And therefore the Lord, in their necessity, gave Noah permission to eat of the clean animals which he had taken with him into the ark. Tunaambiwa Mungu hakuruhusu wanyama waliwe. Kila kitu kilichokuwa kimebaki kiliharibiwa baada ya gharika. Nyuma, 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 nyuma. Ile the other slide. Tuko hapa. Tuko hapa. Poleni kwa hilo. But animal food, sehemu ya mwisho. But animal food was not the most helpful article of man, of food for man. Lakini vyakula vya wanyama havikuwa vyenye afya zaidi kwa wanadamu. Animal food was not the most helpful article for man. Iwapo animal food ilikuwa the most, ingekuwa nzuri zaidi kwa wanadamu, Mungu angepatia wanadamu mwanzoni, si ndio? Angewapatia ya kwanza, kwa sababu Mungu anatupatia ile kitu nzuri tu zaidi.
Zaidi.
So ile yenye Mungu amekupatia kwanza katika maisha yako, unajuanga hiyo ndio nzuri zaidi. Kwa hivyo hata sisi katika afya, ile yenye Mungu alitupatia kwanza ndio nzuri zaidi. Tuendelee mbele. So baada ya Mungu kuruhusu wanyama waliwe, nini ilifanyika? Tunaambiwa Counsels for the Church 228 yasema, after the flood, baada ya gharika, watu walikula kwa wingi chakula cha wanyama. Yes.
That was disposed to exalt himself.
God saw the ways of man were corrupt, that he was disposed to exalt himself proudly against his creator and to follow the inclinations of his own heart. Mungu aliona ya kwamba sasa fikra za wanadamu zimekuwa potovu zaidi na nia yao tu sasa ni kujiinua, wamekuwa na kiburi. Hapo ndio tunapata watu kama Nimrod na wanaanza hadithi ya Babeli pale. Nimrod anataka kujikuza kuwa kama Mungu, kujisifu mbele ya watu wote. Mungu akashangaa sana na hawa wanadamu wanataka kupingana na muumbaji wao. And he permitted that long-lived race to eat animal food to shorten their sinful lives. Sema to shorten their sinful lives. So kwa nini Mungu alikubali watu wakule nyama hiyo wakati?
Kupunguza maisha yao ya dhambi mafupi.
Kwa sababu kumbuka hiyo wakati watu walikuwa wanaishi miaka mingapi hivi?
900,
900, 800, 700, imagine.
700, 600, 500, 300.
Nani hapa amewahi ona mtu wa 100?
Sema 200. Shika usomee basi. Yaani hutaki kila kitu.
Jana nilikuwa naangalia kwa WhatsApp yetu ya familia, kuna shosho fulani alifika 100. Sasa tunamfanyia sherehe kubwa kwa sababu amefika ngapi?
Miaka 100.
100. Wale walikuwa wanafika mia ngapi?
950.
Yes. Sasa imagine hao watu walikuwa waovu, akili zao ziko na kiburi, wanataka kupigana na Mungu wao mkuu, lakini wanaishi miaka 900. God does not desire the sinful man to live long. Mungu hataki kuona dhambi ikikaa sana duniani. Ndio maana Mungu ako na mpango wa wokovu. Mpango wa wokovu ni nini?
To save man.
To save man and to remove what from the earth?
Sin from the face of the earth.
Sin from the face of the earth. Great Controversy. Book Great Controversy, the very last chapter, the very last paragraph, the very last two sentences. Inasema nini? Pambano kuu, maneno ya mwisho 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 kabisa. Inasema nini? Aliyefika hapo unafungua nyuma tu unatusomea paragrafu ya mwisho yote. Mungu hafurahi dhambi ikikaa duniani for long. It is not his wish.
The controversy ended.
Yes, the last paragraph.
The first or the last?
Last.
Last.
Yes.
The last paragraph says, the great controversy is ended.
Yes.
Sin and sinners are no more.
Sasa sikia hapo. Hiyo ni the very last paragraph. Nakumbuka the book Great Controversy ni mojawapo ya vitabu vya Sister White ambavyo vinaitwa Conflict of the Ages series. Sawa? We have 8 minutes left. We are winding up. Conflict of the Ages series ni hadithi mrefu ya dunia nzima. Hadithi mrefu ya dunia mzima inaanza na PP, Patriarchs and Prophets, inaenda PK, Prophets and Kings, DA, Desire of Ages, AA, Acts of Apostles, GC. Hiyo hadithi yote ni hadithi ya dunia nzima. Tangu pale mwanzo, tamanio la Mwenyezi Mungu ni kuondoa nini? Dhambi. Yenye sasa akifika huku mwisho anakuambia the objective is achieved. Ile chenye tulikuwa tunataka kufanya kwa hii vitabu yote, kwa hii vita yote yenye tumepitia, we are now achieving it. What is the objective? Sin and sinners? Sin and sinners? Watu, mi sidhani kama tuko pamoja. Dhambi na wenye dhambi hawapo tena.
Hawapo.
Dhambi na wenye dhambi hawako tena. Mungu anataka kuondoa dhambi na hafurahi dhambi ikiwa mingi duniani. Kwa hivyo God permitted that sinful race to eat largely of flesh
To shorten their lifespan.
To shorten their sinful lives. Na ndio hii tunaonyeshwa hapa. Utasoma kitabu cha Genesis chapter 5, Adam 930 years. Hapa ni before, kabla ya kukula nini? Kabla ya kukula nyama. Hapa ni baada ya kukula nyama. Tazama, tazama. Unajua hii miili yetu ni Mungu alitengeneza. Kwa hivyo anajua chakula mzuri kwa hii mwili yetu na anajua chakula mbaya. Adam 930, Seth 912, Enos 905, Kenan 910, Methuselah. Mahalel pia kwa hapa, lakini nasema Methuselah
969.
969, Noah 950. Haya, wakule nyama sasa. Shem 600, Arphaxad 438, Sela 433, Eber 464. What is happening?
Reduction in the number of years.
Inapunguka. 200 Serug, Nahor 100, Abraham 175. Imepunguka, haijapunguka? Kuna kitu inafanyika ndani ya hii mwili wa mwanadamu na inahusu chakula. Iwapo sisi ni watu wa kuchunguza kwa makini, tutaona inafanya jambo katika miili yetu.
Nina uhakika walianza kuwa wagonjwa kidogo kidogo, homa ikawashika mara ya kwanza, wengine malaria ikawapata mara ya kwanza. Ya, na hakika. Pia kimo chao, tunaambiwa kwamba Adamu alikuwa mrefu sana, mrefu sana kutuliko sisi. Kimo chao kikaanza kupunguka mpaka ndio hawa sisi watu wafupi sana duniani. Chakula ambacho Mungu alitupatia wenzangu ndio nzuri zaidi kuliko ile ambayo aliruhusu tu tule kwa ajili ya necessity, because of our necessity. Sawa. Kumbuka tulisema nia yetu ni kurudi pale Edeni, kurudi katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu alitamani sisi tuwe ndani. Lazima turudi hapo pia katika afya. Pale Edeni hakukuwa na dhambi, lazima turudi katika hali ambayo haina dhambi. Pale Edeni watu walikuwa wanakula matunda na nafaka, lazima pia sisi turudi katika chakula kama ile yao. Kwa hivyo kama haukuwa unapenda mafuta, matunda, tutamani kupenda matunda. Tutakapoingia New Jerusalem, pia hii ndio itakuwa chakula yetu. Nitasimamia hapo na niseme tu hivi, kuna mmoja aliweza kuniuliza hapo jana mtu aliweza kukuwa na swali akaandika chini akasema, tuliongea kuhusu medical missionary work inafikia mioyo ya watu. Medical missionary work reaches the heart of people. So how do we reach the heart of people? Tunafikia aje mioyo ya watu? Nilipokuwa nasema kufikia nilipokuwa nasema tufikie mioyo ya watu, nilikuwa namaanisha lazima tushughulikie zile vitu ambazo zinaumiza watu na zinawagusa ndani ya moyo, kama ugonjwa na usaidizi ambao wanahitaji. There are sufferings we must handle, we must tackle. Through medical missionary work, that is what we do. Cha pili, mtu aliuliza, where can we learn cookery and practical treatments of disease? Hii niliulizwa na one of the Ugandan brethren. Where can we learn cookery and practical treatments of disease? Tumekuwa na makambi ambayo ilikuwa specifically ya health reform na medical missionary, ambayo tulijifunza vitu hivi vingi. Kwa mfano, last year tulikuwa na moja hapa Chemuswa. Kisumu tulikuwa nayo moja mwezi wa April, ambayo ina focus sana kwa matibabu. Iwapo mutakuwa na nafasi muweze kuattend camp meeting ambayo priority imepewa medical missionary, watu waweze kujifunza upishi na watu waweze kujifunza matibabu. Makambi kama hayo yataandaliwa mwaka ujao. Kwa hivyo utakaposikia inaandaliwa, panga safari uje uweze kujifunza kupika chakula nzuri.
Na matibabu ya magonjwa kadha wa kadha. Haya, tasimamia hapo, muda wangu umeisha. Nani ako na swali moja kabla tumalizie? Nani ako na swali katika presentation hii ya leo? Yes, Bernard.
Yeah, nilikuwa na swali. How does maybe food inform someone's character? Because you've read for us Matthew chapter 24 that talks about after, as in as it was in the days of Noah, so shall it be in the days of the before the coming of the Son of Man. So my question was, how does food inform our character that does not bring glory and honor to God? Because you've also gave us a background of Genesis chapter 5. Yes, it was food back then, but then in this generation, how will it maybe play out before maybe the close of probation or something of that sort?
Yes, anauliza chakula tunachokila ina affect aje tabia yetu? Je, iko na effect kwa tabia yetu? Hiyo tutasema ndio, ni kweli. Chakula ambacho unakula ina affect tabia yako. Unaweza fanya test kidogo, ukiangalia, nichukue mfano wa sukari. Sukari, ukipea watoto wako chakula kilicho na sukari nyingi, sweets, chocolates and everything else zilizo na sukari nyingi zinazopendeza mwili, utagundua ya kwamba wanakuwa easily irritable. Easily irritable ni nini? Wanakasirika kwa haraka na wako hyper. Hyper ni nini? Hyper ni hawatulii, watoto ambao hawatulii, jumpy, jumpy, wako jumpy. Kwa hivyo hata scientifically it is proven ya kwamba the food you eat affects how you behave, na kushika vitu inakuwa ngumu kidogo, kuvumilia vitu fulani inakuwa ngumu kidogo, kudiscuss mambo muhimu inakuwa ngumu kidogo. Kuna quotation inasema katika mikutano ya board meeting kwa kanisa, wale ambao wako indulge in appetite, wameshindwa kujizuia, wakikuja kwa hiyo mikutano ndio wasumbufu zaidi katika board meeting. Hamwezi kubaliana, hasira nini hivi na hivi. It really affects. Tena kusubmit to the word of God, kunyenyekea katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu ama kunyenyekea kwa authority set by God or even in the house, authority of your dad. Unaona mambo kama haya, watu ambao wanashindwa kujizuia katika chakula wanaipata vigumu kunyenyekea to authority in church, to authority in the house. Mtu kama huyo hawezi sikiza mafundisho ya Biblia, hawezi tii amri za Mungu na hawezi kuwa tayari kutiwa muhuri, hawezi kuwa tayari kwenda mbinguni, kwa sababu Mungu anahitaji utiifu kutoka kwa watu wake.
Yes, thank you. Naomba nisimame hapo.
So inamaanisha wana wa Israeli wakiwa jangwani, the flesh diet yenye walikuwa nakula ilichangia most of them not getting into the promised land.
Yeah. Yes.
Like I'm trying to, because of based on what you are saying, najaribu kuona kwa simple thing just like food, they were able to lose Canaan. Then we too, kwa simple things, I might have made other reformation, but when it comes to health, I lose eternity because of a meal.
Yeah, ni kweli. Wana wa Israeli pia walikuwa vichwa ngumu pale njiani wakielekea Kanaani. Wakasumbua sana. Hiyo hadithi tunaenda kuisoma hapo. Walisumbua sana na wengi wao hawakufika pale Kanaani. Wacha tusimamie hapo, tutaendelea siku ya kesho. Mungu awabariki. Tuombe.
Nimechoka leo, acha nikae chini.
Asante Mungu na Baba yetu kwa ajili ya kutufunza neno lako. Tunaomba msamaha wa dhambi, tunaomba uzidi kutuelimisha kulingana na mapenzi yako, tuongoze kwa kila jambo. Tunaomba haya katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Amen.
Na hii simu yako mbona niulize kwamba hii simu haikangi na moto? Mimi nilikuwa nataka kutumia kwa kusoma. Mbona hii simu yako haikangi na moto?